Lakini hapa hali halisi ndio hii. Ni mbaya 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 kabisa. Yaani wala sijafurahishwa. Yaani NIKIKUVUA madaraka mama nitakuwa nimekosea. Wewe tumeleta fedha, tumekwambia tumia milioni 80 bweni liishe. Wewe unaleta gharama zako, maana yake nini? Unajua wakati mwingine watu muwe na huruma na serikali. Fedha tumeleta, hali yenyewe ndio hii. Kwa kweli Mheshimiwa DC hapa hamna kitu. Next time kama tunaleta milioni 80 hamwezi, tuambieni turudishe tupeleke wanakoweza kujenga. Mseme bwana sisi 80 sisi kwetu tunaona nyinyi rudisheni TAMISEMI, pelekeni kule wanakoweza kujenga kwa fedha hiyo. Ndio maana yake. Turudisheni fedha, tutafanya kwa wale wanaoweza kukamilisha bweni kwa milioni 80. Nyinyi hamwezi, rudisheni, msitumie fedha zetu vibaya. Kwa sababu tutawafukuza wote, alafu mtaona kama tunawaonea, mna familia za kulea. Mtaona tunawafokea, lakini hatuna nia mbaya. Unajua bahati mbaya hela ya serikali sio kila mtu inamuuma. Hiyo mwenyewe. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, haya mabweni hatutakubali yawe magofu. Hatutakubali yawe watapoteza watu kazi. I can guarantee you 100%. Sisi tulikwambia jenga kwa milioni 80, wewe umeleta hesabu zako, utajua hela utakazozitoa. Mimi ninachotaka ni mabweni yafanyeje? Yaishe. Mtaokota hela, mtakwenda kuchimba hela, mimi hilo sijui. Mabweni yatakwisha. Na yale yote ninayoyasimamia mimi, nimemwahidi Mheshimiwa Rais atakwisha. Kwa sababu yeye alishatoa, alishafanya kazi yake. Alishafanya kazi yake. Kwa sababu tukiendelea kutetea hii tabia, manake utakuwa ni mchezo wa kila siku. This time no. Haitawezekana. Na ndio maana nimesema mtajua mtakakotoa hela. Hili bweni nitakuja tarehe 1 mwezi wa 5 kulikagua nikute limekwisha. Sijui Mheshimiwa mbunge unanielewa? Huo ndio msimamo wetu na wa serikali. Sina lugha nyingine. Na ninavyoyasema haya, afisa elimu, mkuu wa shule, hata mratibu elimu wako kata, kwa sababu nyinyi ndio wasimamizi wakuu. Wote mtatuandikia barua TAMISEMI kule ya commitment. Na itakapofika hiyo tarehe 1 mwezi wa 5, majengo haya hayajaisha, mimi nawavua wote madaraka. Wote. Yaani kama kuna kitu mimi siogopage ni kumvua mtu madaraka.
Mheshimiwa Waziri, kwanza tumepokea maelekezo yako na unayoyasema ni sahihi, lakini mimi nikuahidi Mheshimiwa, sisi hapa wote tuko kwa ajili ya kutekeleza ilani ya CCM na kuhakikisha kwamba tunahudumia wananchi hawa. Hawa Watanzania ni wa kwetu. Sisi tulikuwepo, tulisomeshwa, tumekuwa, tumefika hapa. Wanatakiwa watoto wakilala humu wakati sisi tuko wazee, au watakotoka ndio madaktari watakuja kutibu sisi kama tutapata umri wa kuzeeka kule. Nikuahidi Mheshimiwa, mwishoni mwa mwezi wa 5 njoo utakuta na vitanda vipo na watoto wanalala. Tulishajipanga. Hata hiyo kazi unaona inaendelea, ni tayari tumesha commit vitu wanaendelea, lakini I promise mwezi wa 5 Mheshimiwa, pita tena.